Leo maneno magumu kidogo, lakini leo angalia kwa kutotengeneza nyoyo. Ukisikia watu wanafukuzana misikitini, asilimia kubwa wanagombea kile kisanduku cha sadaka. Yaani kila mmoja jicho lake liko kwenye kile kisanduku. Sasa unajiuliza hiki kisanduku kwa ajili ya maendeleo ya msikiti au kwa ajili ya maendeleo yenu nyie viongozi? Na kwa nini mnagombana? Ni nyoyo tu shekhe. Uroho umetuzidi. Bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Yaani hilo tu. Lakini laiti ingekuwa nyoyo zimekaa vema, habari za kutukanana, kushambuliana, kufukuzana misikitini haziwezi kawepo shekhe, kwa sababu ad-dinu an-nasiha, aliyekosea apewe nasaha. Sisi vijana talabatul ilmi tunakosa elimu kwa sababu nyoyo zetu haziko sawa. Tunachotoka kufaulu nacho ni maneno ya wenye elimu na sio elimu. Kunukulu maneno ya Shekhe Albani, Shekhe Fauzani, Imamu Nawawi na wengineo ni jambo mbali, na elimu ni jambo mbali. Leo misikiti ipo katika hali kana kwamba ni vitengo vya miradi. Sababu yake ni watu kutotengeneza nyoyo. Anaamini mtu kwa kuwa kwangu na msikiti yangu nitanyosha nini? Nyama za kutoka Maka, za mbuzi, tende zinazokuja mfungo 7 badala ya Ramadhani, misaafu ambayo sasa ina marembo kama nguo za ndoa za akina mama. Kwa vijana anatuhamasisha Ibn Jarir Tabari tupambane kujua maana. Maana yake nini? Tunakosa elimu vijana wenzangu, nyoyo haziko sawa. Tupo tunaosoma tukapambane, kwa nini fulani shehe wa kata, ili na mimi nikapate kuwa shehe wa kata. Tupo tunaopambana ili tukapate ushehe wa wilaya. Tupo tunaopambana ili tukapate ushehe wa mkoa. Tupo tunaopambana kusoma ili tukapate umufiti. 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 Na ndiyo maana kuna lugha tatu. Kuna fatwa na kuna fatuha na kuna fiatwa. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah, amma ba'd. Sisi ndio wasimamizi wa hili jambo, na rafiki yangu Sheikh Uthman ibn Khamisi pia jirani yangu, waliosiojua tupo jirani, yeye anatuwakilisha sisi sote walimu wa Sinskineu tunaokaa maeneo haya. Kwenye kila kipengele cha kusema anasema yeye kutuwakilisha sisi sote kama wenyeji wa jambo, akiwa na yeye ni mmoja katika sisi. Lakini katika jumla ya furaha ni kwamba mwalimu wangu, shekhe wangu, Sheikh Taha Suleiman Albani hafidhahu Allahu waraahu, yeye mwenyewe sidhani kama anajua kuwa sisi tulikuwa tunasema akikufundisha fani ya khataba Sheikh Taha, kama hujaelewa basi wewe umeandikiwa kutojua kusema. Yani masomo mawili yakikufundisha huyu mzee, khataba na usulul fiqhi, subhana al-malik al-quddus. Yani Unaweza ukatamani asimalize, na hasa akikufundisha usulu el-fiqhi, katika vitu ambavyo anavichezea sana, kama ambavyo anajua kukuambia kitabu baada ya kuona kichwa chako, wewe anza kitabu fulani. Mungu amempa mzee huyu jambo hilo, sio kama mwenyewe anajua. Vijana walikuwa wanajadili, wewe sheikh kufundisha usulu fiqh na Sheikh Taha unajua kidogo, kama hujui ndio hujui tena. Yani kama kakuelekeza huyu usulu fiqh hujajua, huwezi kumpata wa kukuelekeza ukajua. Na sisi macho ya kiusuli pamoja na kurukaruka, lakini gundi libanduka baada ya maneno ya bwana mkubwa huyu. Na Mungu amemjaalia kinywa chake kina kila sampuli ya maneno, kila sampuli ya maneno, ya taratibu, ya spidi, ya kubembeleza, unasinzia uchangamke kidogo urudi kurudisha network, anayo kila maneno. Na kilio chake kikubwa kwetu sisi kilikuwa kuheshimu ulama. Kila akitusomesha neno lake alikuwa analipenda hilo, kuheshimu ulama. Sasa mwaka jana alipata dharura ya msiba, lakini mwaka huu alikuwa na dharura, nikamwambia usipokuja kuanzia leo mimi sio mwanafunzi wako. Nikajivua magamba, akasema nakuja. Na bahati nzuri amekuja na wenye nyumba, kaja na familia, kuja peke yake. Na inshallah Mungu akijalia mwakani hivyo hivyo na shida shida, nitambembeleza mlezi wangu mwingine ambaye ni pacha wake Sheikh Muharram Juma Yusuf Mtupa aka Sheikh Doga, nitamburuza. Na kwa sababu hawa wazee wawili mimi nawaweza sana, na wenyewe wanajua kwamba mimi nawaweza, ni fakhri kwangu. Sheikh Uthmani, kila siku huwa unasema maneno mazuri kila siku, na unajua kucheza na akili za watu wanaosikiliza. Huwa uangalii macho yao makubwa ama madogo, wewe unacheza na akili zao. Nikakwambia leo ni zaidi ya 100, ingewezekana kuna asilimia inavuka 100, basi leo. Nayapenda sana, na baadhi ya vijana ambao tunatwali wote pale Siniskineu huwa nawaambia maneno ya mwanawachuoni Ibrahimu al-Adhami, wengine wakamwita Adhumi, aslihu qulubakum qabla an tuslihu a'malakum. Bwana mkubwa huyu katuhusia maneno haya, tengenezeni nyoyo kabla ya kuhangaika kutengeneza matendo. Swala ikiwa nzuri sana iliyotoka katika tufe la mwili lenye moyo mchafu, swala ile tutaipa jina kuwa ni swala ya kisanii. Muda wa kuwa moyo wenyewe haukukaa vema, abadan haiwezi swala ikawa njema. Katika kauli mbili za wanasheria hawa, ambayo moja ndiyo twaitumia sana, idha thabata al-aslu thabata al-far'u, msingi ukiwa imara, matarajio yetu na kuta zinazokuja kukaa juu ya msingi ni lazima zitakuwa vema. Sisi vijana talabatul ilmi tunakosa elimu kwa sababu nyoyo zetu haziko sawa. Tunachotoka kufaulu nacho ni maneno ya wenye elimu na sio elimu. Kunukulu maneno ya Shekhe Albani, Shekhe Fauzani, Imamu Nawawi, na wengineo ni jambo mbali na elimu ni jambo mbali. Na ndiyo maana Ibn Jarir Tabari kuonesha kunukulu kama bulbul ni kitu kingine na elimu kitu kingine. Yeye aliyasema maneno katika sura ya ajabu, yani istighrab, lakini akiwa na maana ya tahdhib, kana kwamba anashangaa, lakini lengo anawahamasisha watu. Wa inni la a'jabu liman yaltadhu bilqur'ani wala ya'rifu maana. Mimi nashangaa kwa mtu ambaye anasema anapata utamu kwa Qur'ani akisoma, lakini haijui Qur'ani yenyewe inasema nini. Yani maana yake anakusudia pambana ujue maana. Kama unahisi utamu kwa ile miteremko na miinuko ya Qur'ani, laiti ungalijua maana ya maneno hayo, utamu wake ungekuwa mara milioni yake. Kwa vijana anatuhamasisha Ibn Jarir Tabari tupambane kujua maana. Maana yake nini? Tunakosa elimu vijana wenzangu, nyoyo haziko sawa. Tupo tunaosoma tukapambane, kwa nini fulani shehe wa kata, ili na mimi nikapate kuwa shehe wa kata. Tupo tunaopambana ili tukapate ushehe wa wilaya. Tupo tunaopambana ili tukapate ushehe wa mkoa. Tupo tunaopambana kusoma ili tukapate umufiti. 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 Na ndiyo maana kuna lugha tatu. Kuna fatwa na kuna fatuha na kuna fiatwa. Wapo watu wanapambana ili wakapate msikiti fulani. Laiti kungalikuwa na ikhlasi, Sheikh Uthman, Sheikh Rusaganya, kulikuwa na sababu ya Waislamu wanaojiita Waislamu wakakaa kikao kupanga kwenda kupora msikiti. Msikiti unaporwa, na kama kweli unaporwa, unaporwa kutoka kwa nani? Kafiri? Ukisema unakwenda kupora msikiti, ina maana wanaosimamia msikiti huo sio Waislamu. Sasa kuna haja ya kwenda kuukomboa, tukapore msikiti. Wa ila ukituthibitishia wale ni Waislamu, ni kipi kinachopelekea watu kupanga mipango ya kupora msikiti? B, laiti nyoyo zingekuwa zimetengenezwa. Kuna baadhi ya maeneo Waislamu wanapeleka malalamiko yao, lakini ufika wakati wakatanguliza mipango na pengine na chochote kitu, ukihukumu tuwe sisi tumeshinda. Kwani muna nini nyinyi mnataka mshinde nyinyi? Leo misikiti ipo katika hali kana kwamba ni vitengo vya miradi. Sababu yake ni watu kutotengeneza nyoyo. Anaamini mtu kwa kuwa kwangu na msikiti yangu nitanyosha nini? Nyama za kutoka Maka, za mbuzi, tende zinazokuja mfungo 7 badala ya Ramadhani, misaafu ambayo sasa ina marembo kama nguo za ndoa za akina mama. Na imefikia wakati watu wanashindana na marembo hayo, haya jaizi, haya siyo jaizi. Marembo nayo sababu kutotengeneza nyoyo. Aslihu qulubakum qabla an tuslihu a'malakum. Na ndiyo maana niliwaomba mashekhe hawa, njooni mutufunde, njooni mutufunde. Kama kweli twakubaliana hii ni dini, twafanya kazi ya dawa na sote twalingania, Tuna sababu ipi ya kuhusudiana? Sote tunawalingania watu kwa ajili ya kwenda salama kufika kwa Allah. Husda zinatoka wapi? Fasaha aliyopewa Sheikh Uthmani tukimhusudu, linafrid kafa kweli. Sheikh utakufa ujue. Kafa kweli. Fasaha hii unadhani haitaondoka, yani itatoka kule kaburini ije kwako, au ataondoka na fasaha yake? Sheikh Hashim, ukifa ilmu yako itakuja kwangu na mimi nikaupata urusaganya fulani, unaondoka nayo. Tuna sababu gani za kutopendana badala yake tukaamua kufitiniana? Tatizo, nyoyo haziko vema. Kwa akili yangu mwenyewe najiamini nayo, mimi akili yangu najiamini nayo, na wa vijana wangu nawaambia, katika watu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na akili nyingi, mimi maarifa yangu tu ndio kidogo, na laiti ningekuwa na ilmu nyingi kama huyu mzee mungekoma, ila akili zangu yani hata ukichukia mimi na akili nyingi kweli kweli. Huja nikafika wakati wewe unaanza kusema bismillah, mimi nikawa nishajua unataka kusema nini. Na akili nyingi sana. Wewe unajua. Unajua. Sasa kwa akili yangu hiyo na maarifa yangu madogo, nilipoangalia maisha ya Mtume Muhammad yenye mgawanyiko wa Maka na Madina, niliona Mtume alianza kufundisha namna ya kutengeneza nyoyo maisha ya Maka, na ndio maana alisisitiza sana tauhidi. Na tauhidi maana yake ni kutengeneza nyoyo na kutoa makorokoro. Baada ya kuona watu wamekwiva kwa nyoyo hizi zinatosha kupeleka sheria. Sisi sheria za dini zimekuwa ngumu kwa sababu pa kuziweka hatuna. Hata tukitaka kuzichukua tunaenda kuzipeleka wapi? Sababu sisi humu ndani kuna mapakacha na matenga, hata ukitia maji yanachuja, yanatoka. Nyoyo hizo hatuna. B. Kwa kuwa watu wa mantiki wana ibara yao maarufu, wanasema ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Tumekubaliana. Kwa kuwa tumekubaliana tusikubaliane, kabla ya sisi hao aima waliotangulia unao walikubaliana wasikubaliane, na ndio maana katika sheria kukawa kuna madhahibu. Yeye kasoma kwa shekhe fulani, kwa kuwa tumekubaliana tusikubaliane, ahaya inawezekana wakakubaliana, mengine wasikubaliane. Nilimwambia mtu mmoja juzi nyumbani, angalia mfano hata kwenye mapenzi ya mpira, watu wanaopenda mpira unaweza ukakuta familia moja, baba, mama na watoto, hawa si ndio damu ile ile? Kwa nini wasingependa timu moja? Unaweza kukuta mume yeye yupo upande huu na mke upande huu, na watoto kila mmoja na la kwake. Kwa sababu tumekubaliana tusikubaliane. We baba ukisema lazima mupende yangu mimi, utawatolea radhi wanao, kwa sababu na wao wanazo akili. Akili yake inamwambia rangi ya njano ndio nzuri, na huyu akili yake inamwambia nyekundu. Kwa hiyo hili la kutengeneza nyoyo ndio linalotusaidia, na watu kutolizingatia hilo, na ndiyo maana dunia ya leo tunayumba katika uwanja wa elimu. Niwaombe wanafunzi wenzangu, sisi ni katika waandalizi wasemaji ni na waombeni wanafunzi wenzangu, Allah Allah, tutengenezeni nyoyo za kwenda kuziweka elimu hizo za kusoma kwenye vitabu na hizo za kusikiliza mawaidha. Moyo lazima uwe mwema. Huwa ninasema mara nyingi, ukitaka kujua dalili Sheikh Uthmani kwamba nyoyo zetu haziko vyema, tazama masuali ya waumini kwako.
90% ya waulizaji wakati anakuuliza tayari ana jibu lake. Ukishatoa jibu na yeye anatoa jibu lake, analinganisha nililokuwa nalo na alilotoa linafanana. Kama ikufanana, mweupe wewe una lolote, kwa sababu ana jibu lake mfukoni. Sasa tengenezeni nyoyo ili tupate kufika. Wallahi, wallahi tunafeli hapo. Leo maneno magumu kidogo, lakini leo angalia kwa kutotengeneza nyoyo. Ukisikia watu wanafukuzana misikitini, asilimia kubwa wanagombea kile kisanduku cha sadaka. Yaani kila mmoja jicho lake liko kwenye kile kisanduku. Sasa unajiuliza hiki kisanduku kwa ajili ya maendeleo ya msikiti au kwa ajili ya maendeleo yenu nyie viongozi? Na kwa nini mnagombana? Ni nyoyo tu shekhe. Uroho umetuzidi. Bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Yani hilo tu. Lakini laiti ingekuwa nyoyo zimekaa vema, habari za kutukanana, kushambuliana, kufukuzana misikitini haziwezi kawepo shekhe, kwa sababu adinu an-nasiha, aliyekosea apewe nasaha, na kupewa nasaha si mbele za watu, ni kumfedhehesha. Simu zipo, majumba yapo, kefu zipo, munaongea huku mnatwanga kahawa na juisi. Lakini na jina kwamba leo tunamshughulikia Sheikh Uthmani Khamisi, imamu mmoja wa Mtoro, yani dunia nzima ijue anashambuliwa mtu. La tushir akhaka biisbi'in fa inna thalathata ilaika, usimuoneshe ndugu yako kidole kimoja kuwa mbaya, vitatu umevipindua vinarudi kwako, utakuwa mbaya zaidi. Tutengenezeni nyoyo tupate kufika. Angalia Sheikh Uthman, Sheikh Khamisi Ibni Abbasi wa Mtupa, shekhe wa mkoa wa Pwani, anatoka Kibaha, Morogoro tena anaelekea Kibaha, lakini kwa sababu ya mapenzi katafuta mtu awakilishe katika msikiti wake mkubwa kuliko huu wa kwetu sisi. Na bahati nzuri ni katika rafiki zangu ambao tunaongea sana mambo ya kimaisha na mambo ya kielimu, tunaongea sana, tunabadilishana sana mawazo. Huwa wakati mwingine huwa nasema tungekuwa tunafanya hivi vijana sisi, walau tungekuwa 50 tu tuliokuwa Dar es Salaam, tungefikia wapi? Lakini mi watu ambao ninaongea nao sana, Shekhe Hamisi jirani yangu, Shekhe Uthmani, Shekhe Walidi, na hapo wengine wengine. Huyu shemeji yangu simuhesabu katika rafiki zangu, huyu shemeji yangu, na ndio maana anakuja kwangu hata bila hodi, kwa sababu hata akiona shingo kasikaona ya dada yake na juzu. Kwa hiyo vijana wenzangu, nakuombeni tu ujielekee. Afwan, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe mwenyeji wa jambo hili akitoa mchango wake. Ufahamu wangu mengi kayazungumza, lakini nukta ambayo alikuwa anasisitiza sana ni kutengeneza nafsi ili elimu akiwa ameona kwamba tuliokusanyika wengi ni wanafunzi hapa, safari yetu ya kielimu ili tufike kwenye elimu ile elimu yenye manufaa, basi nafsi nayo kuitakasa ni moja ya nyenzo za kukufikisha huko.